Yes, Gaddafi, one more time. Inakuwaje bro?
Poa, mambo.
Fresh kabisa.
Shwari.
Ukiachana na ushikaji ambao unao na Mac Juice, amekualika ndio uje, lakini kitu gani extra ambacho kilikufanya useme kwamba leo siwezi kuacha kwenda, lazima niende?
Cha kwanza ni kitu kizuri, unajua mimi pia na mama yangu, umeelewa eh? And mama yangu pia anaumwa, umeelewa? So ni kitu ambacho kimenigusa pia, and inapotokea vitu kama hivi sio tunadharau. Unaweza tu ukawa unakunywa juisi lakini pengine inaenda kuchangia mama wengi ambao wanaumwa, umeelewa? Wakati wanapata starehe kumbe, lakini inawasaidia watu wengine mbalimbali. So mimi nimekuwa mmoja kati wa wachangiaji ambao wameweza kuja hapa na nimenunua juisi zangu kadhaa ambazo nimeamua kuchangia, naamini zitawafikia wazazi wengi, na sio tu kwa sababu ya Mac Juice ni mshikaji wangu. Ni kitu ambacho kimenigusa. Nadhani ushikaji wetu upo siku zote, tunaweza tukaonana siku zote, lakini nimeamua kuja. Nadhani nimekuja mapema sana, umeona kabisa, yeah, because ni msisitizo, ni jambo kubwa.
Okay. Wewe ni msanii, hujafikiria labda na wewe kufanya kitu chochote ambacho kinaweza cha kufanya urudishe katika jamii yako, kwa sababu umekuwa ni mwanamuziki wa muda mrefu sana. Hujafikiria kufanya kitu chochote pia?
Inatokea naweza tukafanya, lakini mostly tunapofanyaga tuwaonyeshe watu. Mimi ni mtu pekee ambaye sometimes huwaga natoa misaada kwa watu wengi sana maskini, na NAENDAGA kwa watoto yatima, NAENDAGA kutoa misaada. So ni mtu ambaye napenda kufanya hivyo, lakini sio mtu wa kujionyesha napofanya. Umeelewa? Because nakumbuka nilikotokea na najua nakotokea. Watu wengi sana wanahitaji misaada. So obvious ninapotaka nafasi nafanyaga.
Kwa hiyo wale ambao wanatoa misaada huku wanajionyesha, hiyo inakuwaje?
Ah, no, vyote vinawezekana, lakini inategemea na mtu mwenyewe jinsi ambavyo umejiwekea na unavyotaka. So kwangu mimi naona sio lazima. Though kuna sehemu unaweza ukafika na inahitajika uonyeshe watu kama ulichokifanya kwa jamii kinatakiwa kionekane. So sio vibaya pia. Yeah.
Yes, Country Boy ni one of the biggest artists kutokea Tanzania. Unaalikwa katika mialiko mingi, shows nyingi. Haujafikiria labda katika hii mialiko kuja labda kuongozana na baby hivi, eh?
Baby hayuko Bongo.
Yuko wapi?
Anakaa UJERUMANI.
Kwa hiyo nyie mnauaga mnaonana yani kwa muda gani labda yuko kule, kuna yani miezi ipi ambayo nyie mnaonana, unaendaga kule au unakujaga huku?
Ah, tuna balance miezi. Of course, yeah, anajua muda fulani anatakiwa aje kwa mzee. Yeah, lazima arudi kwa mzee. Kwa hiyo pia anakuwa anarudi kule kama kawaida na maisha yanaendelea. Na mimi pia naenda.
Kwa hiyo mnaamini katika long distance relationship?
Anyhow, me I believe in it anyhow. Yeah.
Basi shukrani sana kwa time yako.
Bless sana.